Na mtazamaji, tuwie radhi kwa hilo, ni taarifa ambayo tutakuwa tukirejelea hapo baadaye. Wakazi wa eneo bunge la Kajiado Kaskazini wamelalamikia ukosefu wa ajira na kuitaka serikali kuwapa ajira wakati wa ujenzi wa reli ya uchukuzi ya Ngong kuelekea Riruta utakapong'oa nanga. Wakizungumza katika ushiriki wa umma na shirika la reli, wenyeji wameomba kupewa nafasi za ajira pamoja na zabuni ya kusambaza malighafi zinazozalishwa ndani ya eneo la Kajiado Kusini. Tupate taarifa hii kwa kina.
Ili tupunguze hata traffic.
Hebu fikiria hili mtazamaji, umeishi kwa muda mrefu bila ajira wakati huu mgumu wa kiuchumi. Ni hali ambayo imewakumba mamia ya wakazi eneo bunge la Kajiado Kaskazini, licha serikali kuu kuzindua miradi mingi ya kufaidi Wakenya. Ni katika kikao hiki ambapo wakazi walijumuika na washikadau mbalimbali ikiwemo shirika la reli nchini ili kutafuta suluhisho litakaloleta mabadiliko ya hali yao ya kimaisha. Wakiongozwa na mbunge Onesmus Ngogoyo, wametaja mradi huu kwa faida na Kajiado na kumtaka mwanakandarasi kuwapa ajira vijana wa kaunti hiyo tofauti ya hapo awali wakati ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Shukuru kwanza, tumekuwa na mkutano wa public participation ambayo umeitwa na Kenya Railways na sisi kama washikadau tumehudhuria. Tunataka tushirikiane na wao, kazi yao iwe rahisi, lakini mwananchi wa Kajiado North awe kwa faida, kwa sababu hii reli iko na faida nyingi. Kuna mambo ya kusupply materials, mambo ya wafanyikazi. Tunataka ifaidi watu wa Kajiado Kaskazini. Nataka pia nimewapea ilani kwa sababu Kenya Railways hawana shida, wameleta contractor. Contractor wao ni lazima afanye kazi kulingana na vile watu chini wanasema. Hivyo ni kusema haezi kukuja na wafanyikazi kutoka sehemu zingine, na watu wetu wamekuwa na kilio kikubwa kwamba wakati reli ilitengenezwa SGR kuna mambo yalifanyika sio sawa. Mara hii tutarekebisha kwa kuweka mkaaji wa hapa kama liaison.
Vilevile ameomba mwanakandarasi azindue miradi mbalimbali ya kijamii kama njia mojawapo ya kuwafaidi wakazi hao.
Kimalizia, tumesema sisi tunataka miradi ambayo itafanyika, tutawaomba kwa heshima waweze pia kurudisha kwa community kwa kutupatia miradi ambayo itasukuma siku zingine.
Aidha, sekta ya uchukuzi ni miongoni mwa sekta zitakazonufaika kutokana na mradi wa ujenzi wa reli, kwani kutakuwepo na stendi za magari ya uchukuzi wa umma.
Nitaongelea the transport industry zenye zimekuwa affected na hii railway yenye inakuja hapa. Nikiongelea naongelea matatu industry, bodaboda industry, tuktuk industry na hata taxi industry. Niwaambia kwamba hii mradi haijakuja kumaliza hizo industry zingine, ili mradi imekuja kuwasaidia. Juu nikiangalia the population of Ngong is growing overnight na watu wanakuwa wengi hapa. Kwa hivyo hata matatu industry haiwezi host hawa watu wote, haiwezi haba hawa watu wote, na ndio maana tunahitaji railway ambayo itakuja tusaidie, tujaribu kusaidia na mambo hata ya traffic, na hata traffic ikireduce, hata wataweza kufanya many routes zenye wanakuwa wanafanya na watapata pesa zaidi. Na kando na hiyo, mtu akifika pale kwa station, kabla afike kwa destination yake, anahitaji bodaboda, anahitaji taxi, anahitaji tuktuk ndio aende kwa destination yake. So we'll be having a bodaboda site pale ama taxi site wenye wanaweza kubeba watu wawatoe kwa station wakiwapeleka manyumbani na manyumbani wakiwaleta station. So
George Kayesi, runinga ya Look Up.
Na huku juhudi za